Mbona kama Stella kuna kitu anaanza kufahamu? Da! Siwezi kuruhusu hiki kitu kitokee, kwa sababu siko tayari, siko tayari kabisa kuwa hatarini.
Kifo kinanifuata.
Siwezi kabisa kuruhusu hili likatokea.
Bila mwanga, roho yangu
Ah, hapana, siko tayari, siko tayari, siko tayari kabisa kuwa hatarini.
Adhabu ya
Siwezi kabisa kuruhusu hili likatokea.
Inanifuata, hakuna pa kukimbilia. Moyo wangu umechoka, nabeba hukumu yangu. Nilipoteza kila nilichopenda, giza likatawala ndoto zangu. Sauti za waliokufa zinaniita, nimebaki peke yangu duniani. Nisamehe kama bado inawezekana, lakini muda umeisha. Adhabu ya kifo imefika, mwisho wangu umeandikwa, hakuna mwanga tena, ni giza la milele. Hey. Oh. Kuna sauti gizani inaniita pole, kifo kinanifuata. Nimetembea gizani bila mwanga, roho yangu imefungwa na laana. Kila hatua ni mzigo wa dhambi, na kivuli changu hakiniachi. Adhabu ya kifo inanifuata. Adhabu ya kifo inanifuata, hakuna pa kukimbilia. Moyo wangu umechoka, na Beba hukumu yangu nilipote.
Halo mdogo wangu. Ah, Amina, Bwana Yesu asifiwe. Ah, Amina, habari za huko? Ndio, ndio. Kwa muda huu nipo nyumbani. Aha. Kwa hiyo kesho nakuja na gari ya asubuhi au mchana? Haina shida mdogo wangu, wewe utatukuta, sisi tupo. Sana tumefurahi sana kwa sababu ulikuwa na muda kweli hujafika huko. Ah, Biblia ndo kitabu cha uzima. Ah, ni kweli. Ah, jitahidi sana kumwomba Mungu mdogo wangu, maana yeye ndo kila kitu na ndo anafungua njia zote na milango yote. Haya, sawa mdogo wangu, utatukuta. Haya, sawa. Haya.
Sasa wewe si unaenda hivi?
Ya, sasa hivi naenda nyumbani hapa mara moja.
Basi sawa, mimi mwenyewe ngoja nikacheki game hapo ya Ladi na Ilala City, maana wana game hapo. Lakini mimi kuna kitu nilikuwa nataka tuongee mara moja.
Na wewe uishiwagi vitu. Kitu gani tena hicho?
Ah, sio hivyo mwanangu. Yaani mimi kilio changu ni kile kile. Ni kuhusiana na issue ya kifo cha James. Unajua ni mpaka leo mimi nashindwa kuamini kabisa. Na sijui ni kitu gani kinanifanya mimi nisitake kuamini hichi kitu. Yaani mimi bado siafiki kabisa hiki kitu.
Wewe Kesi, unasikia? Mimi nishakwambia hayo mambo achana nayo. Yaani kila siku ni swala moja tu. Hivi yani shida nini labda? Yaani haunielewi mimi ninachokuambia au mimi si ni rafiki yako lakini. Hebu jaribu kunielewa jamani.
Hamna mwanangu. Yaani issue sio kwamba ni swala moja kila siku. Lakini kiukweli mimi hili swala linanifanya nashindwa kuamini kabisa. Nishakwambiaga kila kitu na hata pale msibani niliendelea bado kuelezea. Lakini cha ajabu wewe bado huoneshi ushirikiano kwangu. Mimi siamini kama James amekufa. Yaani bado kabisa, yaani bado mimi sijaamini. Ni sawa muda mrefu umepita, lakini mimi bado siamini hichi kitu.
Kwani wewe Kesi unatakaje kuhusu hilo swala?
Oh, swali zuri. Mimi nilipo hapa na maswali, especially sijiamini. Lakini hata wewe mwenyewe hapo ulipo una maswali kwamba kwa nini mimi hiki kitu nakuuliza kila siku. Sasa mimi naona hapa solution ni moja. Hivi kwa nini tusitafute njia ambayo itanifanya mimi niamini au wewe usiamini? Umeona? Yaani kama mimi ninachokiamini ni uongo au wewe unachokiamini ni ukweli. Kipo kitu kimoja ambacho kitatufanya sisi wote tuamini kitu kimoja.
Ni kitu gani hicho?
Mimi naona twende kwa mganga.
Kwa mganga?
Yeah. Mimi naona sehemu pekee ambayo itaniondolea mimi maswali yangu na itakayo kuondolea maswali yako, mimi naona ni kwa mganga.
Ah. Unasikia? Kiukweli mimi kwa mganga siwezi kwenda. Yaani kwa mganga jau. Yaani nisikufiche tu kwa mganga jau. Umeona? Labda njia nyingine, kama una njia nyingine fresh, lakini kwa mganga hapana.
Hebu sikia Brian basi. Hebu acha ubishi wako mwanangu. Hivi kwa nini kila nikikwambia hizi habari unakuwa mbishi? Hasa na kwenye hili ambalo mimi naamini kwamba ni solution kwako na kwangu, na lenyewe unataka kukataa. Hebu acha basi Brian. Naomba unisikilize. Twende kwa mganga ili tukajibiwa haya maswali. Wewe hauamini, mimi naamini. Ndio nini sasa? Nitakiwa wote tuamini kitu kimoja.
Du.
Sema nini? Hilo swala lako umelianza muda sana. Mimi nachoona naona tu nikukubalie kuhusu hilo swala kwenda kwa mganga. Kwa twende kwa mganga. Kama unaona kwa mganga kuna solution ya kupata majibu yetu fresh, twende huko kwa mganga.
Umeona sasa? Hayo ndo maneno sasa tuliotakiwa tuongee toka mwanzo. So unaanza tena kuleta ubishi ubishi wako. Sasa sikia, kuna mganga mmoja wanamuitaga sijui Kazuge. Ila yule mganga ni mganga fulani ambaye yuko serious sana na anapatikana mbali sana kutokea hapa. Kwa nafikiri kama utakuwa tayari, basi kesho mimi na wewe tutoke hapa, mguu wako mguu wangu, mpaka kwa mganga tukajibiwa haya maswali.
Okay, basi fresh. Nakusubiri wewe tu nielekeze. Twende.
Asema bado poa hapo.
Mdogo wangu,
Naam bro.
una shida gani sasa hivi? Mbona hivyo?
Sina shida yoyote bro. Sema tu nini? Hapa penyewe nimefurahi kukuona ise. Ah, familia yangu bado ipo. Bado mpo. Ah, sema shemu umenawili kinoma noma.
Mdogo wangu,
Ah, kaka. Hey, niambie kakaangu.
kwanza habari za huko kijijini?
Ah, kijijini huko poa sana. Yaani bi mkubwa anakugisha. Si unajua zile kupanga ka kupanga du siakulugo soga. Yaani zote hizo wamenitumia salamu. Wamesema kwamba niwafikishie. Meji, upo? Ah, Meji wangu. Ah, sema bro unamhudumia Meji vizuri sana. Yaani Meji kanawili kinoma noma. Ah. Sema ule usafiri uliokuwa anakuja nao ule ndo changamoto. Yaani nimepanda ile chuma yani kidogo tu inazima, kidogo tu inazima, nikasema da, hapana, haya mazingira hata nifelisha. Nikaita boda kutoka huku huku mjini. Nikasema kwamba oya boda, nifuate, niko maeneo fulani huku, niko site, nataka nitimbe mjini alafu mazingira sielewi. Nikasema kidogo boda ikatimba, ndio maana nimewahi kufika. Sema kaka nini? Kuna mengi ya kuzungumza lakini kutokana na muda hivi naona sio poa. Ngoja kwanza nikapumzike, afu morning mapema tu 11 ile asubuhi asubuhi kabla hata watu mjapiga mswaki. Nishawafungulia sala. Si unajua zile? Si unajua zile?
Lakini mdogo wangu uko tofauti sana zamani.
Ah, kaka tofauti wapi? Mimi bado ni yule yule. Kwani hapa nimebadilika nini? Yaani huyu Isaya ndio yule Isaya wa mwanzo. Mimi sijabadilika chochote kile bro. Kwani unanionaje?
Mdogo wangu, Isaya anayemfahamu mimi sio Isaya yule unayemuona sasa hivi.
Ah.
Kwanza nguo gani hizo umevaa Isaya?
Hapo sasa bigi ndo napozingua. Mimi Isaya yule yule. Kwani hizi si kodi tu bro? Eh? Kuna shida gani? Hizi ni kodi tu bro.
Kodi?
Yaani ni mazingira tu, mavazi tu haya. Kwani kuna nini kingine hapa kipya kaka? Sema na penyewe naona kama vile mnanizingua afu bado mimi nina njaa. Oya Meji, ngoja mimi nikacheki jikoni kama kuna msosi, nikinde niponde ili niweze kupata mazingira. Si unajua zile wauni lazima tule maana tunakula vitu vingi.
Mume wangu, ndo shemeji yule yuko nasema mcha Mungu huyu.
Mke wangu, Mpaka sasa hivi mimi sielewi.
Mambo gani haya sasa? Eh?
Ila tuongee naye tu kwa sababu sijui kitu gani kimempata mke wangu. Sababu Isaya namkumbuka sana, alikuwa mcha Mungu, mpenda dini. Lakini sasa hivi nasikia anasema eti muhuni. Sijajua neno gani hilo la kihuni.
Yaani kwa jinsi alivyokuja hivi. Jamani, ndo mcha Mungu huyu. Hivi.
Mke wangu, wewe mwenyewe unamkumbuka shemeji yako Isaya na unamfahamu vizuri tu. Sio kwamba ndo mara kwanza kumuona leo. Unamfahamu muda mrefu. Isaya hakuaga hivi. Isaya akabadilika siku hizo hizo enda kijijini. Lakini tumuombee tu atabadilika, atakuwa sawa. Sawa.
Kwa kweli inahitajika maombi mengi
Ni kweli, lakini tujitahidi tu kumuelekeza na tumuombee tu kwa hali kubwa na imani, atakuwa tu sawa mke wangu.
Kwa kweli mi kwa jinsi alivyokuja tu na mambo yake sijamuelewa kabisa. Sidhani kama tutaelewana.
Nimetoka jikoni, nimekuta vyombo vyeupe, ndani hamna msosi. Shida ni wapi? Hivi mwanamke gani wewe? Sasa wewe mazingira yao mimi na nyie tutashindana sasa. Yaani tutashindana tena mwanzoni tu. Sijui mnanielewa. Sema nini? Natoka naingia maskani. Nikishatoka maskani kute Medi ushaandaa msosi. Sijui unanielewa? Kwa bora kutoka na mida ngoja nikawasake masela. Sijui unanielewa?
Mke wangu, yaani hiyo sijui ikoaje. Amebadilika sana. Tofauti na kipindi kile cha nyuma. Mbona sasa begi lenyewe kaacha. Tumzoee tu. Wewe chukua tu begi, peleka chumbani. Atakuwa sawa tu. Sababu ndio kafika tu, atajirekebisha.
Yaani kwa kweli sidhani kama tutawezana humu ndani.
Unasikia? Hivyo unajua mimi haya mazingira yameanza kunichanganya kabisa. Maana mwanzo nakumbuka tuliingiliaga hapa. Kipindi nimekuja kumsindikiza Juma. Tuliingiliaga hapa. Lakini sasa hizi naona mazingira kama sielewi, maana kipindi tunakuja kulikuwa na mti mkubwa hapa. Kwa nashindwa kuelewa kiukweli.
Na ndio maana mimi nilikuwa sitaki kuja huku kwa mganga. Kwa sababu mimi najua kabisa yani mambo ya kwa mganga mganga uchawi uchawi sana. Afu hapa usikuti hata tumechezewa mchezo ili tusijue tu njia ya kufika kwa mganga. Ah.
Yaani wewe unaposema hivyo, maana yake tayari umeanza kukata tamaa. Alafu hatutakiwi kukata tamaa, inatakiwa tuendelee kupambana tumtafute mganga. Mimi nachokijua mganga yupo humu humu. Sawa? Mganga yupo kwenye hili hili poli. Kwa hiyo unaposema kwamba wewe unaanza kukata tamaa, mimi mwenyewe utanivunja moyo. Alafu kumbuka tayari tumeshatoka mbali, tumepita sehemu nyingi, turudi tena bila kumuona mganga. Kwa hiyo jitahidi mwanangu, jikaze tu, tuendelee kumtafuta. Yupo humu humu, mimi nachokijua.
Yaani shida sio kwamba kukata tamaa. Yaani shida ni kwamba hata huyo mganga tunaweza tukampata afu naye mwenyewe akazingua vile vile. Umeona? Sasa hapo tufanye kitu kimoja. Mimi nakusikiliza wewe kwa sababu wewe ndio uliyeniambia kwamba twende kwa mganga. Fresh. Wewe unasemaje sasa hapo?
Hayo sasa ndo maneno. Na sio kuanza tena kukatana tamaa. Mimi nafikiri hapa hamna cha zaidi. Nafikiri tuingilie hapa. Ya, tuingilie hapa hivi. Mimi mwenyewe sijui, yani mimi mwenyewe nimeshangaa afu kitu kama hiki mimi hakijawahi kunitokea.
Unasikia? Hamna kitu kama hiki. Sawa. Wewe inaonekana kuna kitu unakifahamu. Umeona? Au nawe ni mchawi eti? Bwana anza kukushtukia.
Hii hasa mimi nimekuwaje tena mchawi? Mimi nimekwambia mimi huku tulipokuja hakijawahi kunitokea kitu kama hicho. Sasa mimi hapo unachonilaumu nini? Eh? Mimi unanilaumu nini? Mimi nilikuwa najua kama tutavishwa haya. Mimi nachokijua huku na mganga, na kipindi tumekuja mimi matukio kama haya mimi sikuwahi kuyaona. Hata hayo yaliyotokea huko nyuma mimi sijawahi kuyaona.
Oa. Mimi kiukweli nalivua.
Basi fresh, mimi mwenyewe nalivua.
Hivi unamuelewa huyo aliyepita hapa? Au unajuana naye? Mbona alipokuomba hicho kitambaa umekivua na kimevulika wakati ulikuwa umeshashindwa kuvua?
Mimi mwenyewe simfahamu. Yaani mimi kiukweli vitu vinanichanganya. Lakini wewe twende.
Mimi siwezi kwenda hapo mtu simjui kiukweli.
Sasa hata kama ukisema unakataa, mimi nafikiri haina maana, kwa sababu wewe fikiria kitambaa mimi kilikuwa kimeshindwa kutoka, lakini alivyoniomba yeye kimetoka na kimekuja kwenye mazingira ya kutatanisha. Mimi nafikiri huyo atakuwa na uhusiano na hivi vitu. Wote tumfuate.
Hamna bana. Kitambaa sio shida. Umeona?
Kitambaa kiko wapi?
Baada ya kuona njia, kitambaa kilipotea.
Ndio. Lakini mganga, sisi pamoja na yote tuliopitia huko nyuma, lakini issue kubwa ilotuleta sisi hapa ni kuhusiana na kifo cha ndugu yetu. Hivi karibuni kuna rafiki yetu amefariki, lakini kiukweli mpaka saizi hakuna hata mmoja wetu ambaye anaamini kama kweli huyo mtu kafa. Na kiukweli mimi kuna vitu vinanitokea vya ajabu ajabu sana ambavyo kiukweli vinanifanya nashindwa kuamini kama huyo mtu kafa. Kwa hiyo sisi mganga, tulichokuwa tunaomba utuangalizie kama huyo mtu amekufa au la hajafa. Sisi tunataka tuelewe moja.
Alafu mganga, hapa tulipo kila mmoja anaamini kivyake.
Huyo mtu hajafa.
Hukumu yangu. Nilipoteza kila nilichopenda, giza likatawala ndoto zangu, sauti za waliokufa zinaniita, nimebaki peke yangu duniani. Nisamehe kama bado inawezekana, lakini muda umeisha. ADHABU ya KIFO imefika, mwisho wangu umeandikwa, hakuna mwanga tena, ni giza